Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Dr. Tumaini Haonga, ni mkurugenzi msaidizi wa elimu ya afya kwa umma katika Wizara ya Afya. Kama pia mnavyoangalia kwa hivi sasa, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ilitoa taarifa ya uwezekano wa kuwa na mvua juu ya wastani kwenye maeneo mbalimbali nchini, kwenye mikoa takriban zaidi ya 10, na hizo mvua kwa baadhi ya maeneo tumeanza kuzishuhudia na kuziona. Lakini kwa upande wa sekta ya afya na masuala ya afya kwa ujumla, pale ambapo inajitokeza mvua juu ya wastani, kuna athari za kiafya zinazoweza kujitokeza. Athari mojawapo ni pamoja na uharibifu wa miundombinu ya majitaka ambayo inaweza ikachangia sasa kwenye kuleta au kuibua kusambaa kwa magonjwa ya mlipuko kama vile ugonjwa wa kipindupindu, lakini kuongezeka kwa magonjwa yanayosababishwa na minyoo, homa ya matumbo na kadhalika. Kwa hiyo sasa nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wenzangu na jamii kwa ujumla kuhakikisha kwamba kwa kipindi hiki ambacho mvua za vuli na mvua za masika zinaendelea katika maeneo mbalimbali nchini, wazingatie kanuni za afya kwa kudumisha usafi wa mazingira katika maeneo yao, kuhakikisha kwamba wanajitahidi kuepusha maji kutuama kwenye maeneo ya makazi, lakini pia kuwa na utupaji sahihi wa taka ili kuzuia magonjwa ya mlipuko. Nimezungumzia swala la kuepuka au kuzuia maji kutuama kwenye eneo la makazi na kufyeka vichaka ili pia kuchangia kwenye kudhibiti mazalia ya wadudu wadhurifu kama vile mbu na wadudu wengine ambao wanaleta au kuchangia kwenye kusambaza magonjwa mbalimbali kama vile ugonjwa wa malaria, homa ya dengi na magonjwa mengine.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.